Mtazamaji wetu wa channel ya Michael TV Africa. Leo pia tunazidi kuonyesha mazingira tofauti tofauti ambayo kwa wale ambao ni wapenzi wa kufanya video, au sio bwana?
Peke yako unastahili.
Wale ambao ni wapenzi wa kufanya video za gospel, wale ambao mnapenda kufanya video za music, nadhani kwamba kwa mazingira kama haya yanaweza yakawa yako vizuri zaidi kwa ajili ya kutoa kitu ambacho kiko vizuri.
Haleluya, haleluya, haleluya. Jesus, Jesus.
Lakini pia ukifanya video kwenye mazingira kama haya, sidhani kwamba kuna haja tena kufanya ya kuongeza chochote kile kwenye video yako, kwa sababu mazingira haya kunavyoona kwamba ni very green, lakini pia ni sehemu ambayo imetulia kabisa kabisa, na ukija kufanya video mazingira kama haya, nina imani video yako pia itakuwa na muonekano mzuri zaidi kwa sababu
Damu yako ya thamani imeniosha kabisa, nakuabudu wewe milele.
naomba sasa nikuonyeshe sehemu nyingine ambayo pia unaweza ukaenjoy zaidi.
Damu yako ya thamani imeniosha kabisa, nitakuabudu wewe milele.
Yaani utadhani mvua inanyesha. Jinsi palivyo ni kama mvua inanyesha. Oh. Do you see the way which we use? We come from over there. As you see, on that way. So today, it's looking like it's rain. Eh? It's like rain, but it's just because of these waterfalls.
Fa msalabani niokolewe, nitakuabudu wewe milele.
Do you see?
Ulikufa msalabani ili mimi niokolewe, nitakuabudu wewe milele.
We came with that way.
Nakupenda. Oh, nitakuabudu Yahweh, sina mwingine tena Yahweh.
Baba, tunaweza kwenda eh?
Oh, nitakuabudu wewe, oh, nitakuabudu.
Haya maji huwa yanapungua au muda wote?
Baba, asante kwa kuwa giza linaondoka na nuru inatawala. Jesus, Jesus.
Vile mwaka maji
Asante Mungu, asante kwa neema yako.
kiasi kitu ambacho
Haleluya, haleluya, haleluya.
Oh, nitakuabudu.
Na hamna nini wanaita, kuna kitu naita website, unakifahamu?
Kitu gani?
Website. Unajua kusikia kitu kinaitwa www kitu fulani fulani? Eh? Yeah, this is Africa, man. Thank you for watching, thank you for your comment, thank you for your love, thank you for sharing our link.
Peke yako unastahili.
This is our
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
channel,
Jesus, Jesus.
which most of the time we show you the beauty or the goodness of Africa. So wherever you are, let me take this time to welcome you in Africa, especially Manyara, Babati. Here is a nice place where you can come and visit. I hope that you're gonna enjoy and be happy to be in this place. So let me show you our culture chair. This is chair. Kwa wewe ambaye upo Tanzania,
Ya thamani
inawezekana hujawahi kufanya utalii wa ndani, na lakini pia inawezekana kwamba haujawahi kuwaza kwamba kuna mazingira kama haya kwenye mkoa huu wa Manyara.
osha
Hii ni sehemu pekee ambayo unaweza ukafika na kuenjoy maisha kwa sababu ni sehemu ambayo imetulia, lakini pia kama unavyoona picha hizi ni picha ambazo mtu amechora kabisa kwa mkono, au sio bwana? Lakini pia ni sehemu ambayo unaweza kuja na kutulia na kuzungumza au na kufanya mambo yako ya hapa na pale. Leo tumesema kwamba channel yetu hii ikuonyeshe mazingira. Bwana, hapa panaitwaje? Tururu. Na hii inapatikana mkoa gani?
Hapa Manyara wilaya ya Babati.
Wilaya ya Babati. Na kuingia hapa ni shilingi ngapi kiingilio chenu hapa kwa mtu wa kawaida? Ni kwa mfano kwa watu weusi, inamaanisha kwamba Waafrika, wa Tanzania hasa ni shilingi ngapi kuingia?
Afrika ni 3,000 mpaka 1,500.
1500. Na kwa hapa kuna huduma gani ambazo mnazozitoa nyie?
Huduma tunazozitoa ni kama vile vinywaji na huduma zingine za kwenda kuogelea huko kwenye waterfall.
Kwamba hapa kuna sehemu pia ambayo mtu anaweza akaingia na kuogelea.
Ndio, kuna sehemu ambapo unaweza ukaingia ukaogelea.
Na kwa mtu mzima akitoa shilingi 3000, maana yake ni kwamba ndo moja kwa moja kwamba kila kitu ni pamoja na kuogelea, ni pamoja na au 3000 ni kwa ajili tu ya kiingilio cha kuingia mahali hapa.
Hapana, 3,000 unaruhusiwa kuingia kule chini, labda kufanya labda kupiga shooting labda au photocopy au labda kwenda kuogelea, kuja kupiga picha zako huko juu, unaruhusiwa ukishalipia 3,000 pesa.
Aha. Na mbona kwa sasa hivi hakuna watu au huduma zenu zinakuwa ni za wakati fulani fulani au inakuwaje? Mbona leo hamna watu?
Huduma zetu zinakuwa ni za wakati labda weekend labda au labda tarehe 31 huko au tarehe 1 ndio tunakuwaga na wageni, au mida ya saa 8 8 jioni ndio tunakuwaga na wageni.
Aha. E bwana, poa basi ngoja nimuonyeshe mtazamaji wetu wa channel ya Michael TV Africa aweze kuenjoy zaidi kwa kuangalia mazingira yenu ya mahali hapa. Bila shaka baada ya video hii inawezekana pia tunaweza tukapata wageni wengine wengi zaidi kutoka sehemu mbalimbali. Channel yetu ya Michael TV Africa ni channel ambayo ina watazamaji zaidi ya 4,000. Kwa hiyo naamini kwamba kwenye 4,000 yao watakaofanikiwa kutazama video hii huenda wachache wanaweza kufika kwenye mazingira haya kwa ajili ya kuja kufanya video. E bwana, wewe ambaye unatazama video yetu hii, naomba nikupeleke kwenye viwanja ambavyo unaweza kuja ukafanya shooting. Sio lazima kila video ufanyie Dar es Salaam, sio lazima video yako uende kufanyia Arusha, lakini pia hata hapa mkoa wa Manyara, wilaya ya Babati, pia kuna location ambayo iko bomba kabisa ambayo ukitazama mwenyewe unaweza ukaikubali. E bwana, ngoja sasa nikupeleke kwenye mazingira mengine ambayo utaweza kufurahia mazingira ya maeneo kama haya ambayo kiingilio chake ni shilingi 3,000 kama mshikaji ambavyo amesema mahali hapa. Sasa naomba ninyamaze kimya ili kwamba uweze kuenjoy na kutazama video hii ambazo au video hii ambayo Nayo kuandalia kwa ajili ya kuonyesha location ambazo unaweza kufika na kufanya video zako zikaonekana very amazing, au sio bwana? Yep.
Jamaa pale chini.
Damu yako ya thamani imeniosha kabisa, nitakuabudu wewe milele. Damu yako ya thamani imeniosha kabisa, nitakuabudu wewe milele. Ulikufa msalabani ili mimi niokolewe, nitakuabudu wewe milele. Ulikufa msalabani ili mimi niokolewe, nitakuabudu wewe milele. Nakupenda,
Nakupenda Yesu, ulinipenda kwanza, nitakuabudu wewe milele. Nakupenda Yesu, ulinipenda kwanza, nitakuabudu wewe milele. Nakupenda Yesu, ulinipenda kwanza, nitakuabudu wewe milele. Nitakuabudu wewe milele.
oh, nitakuabudu Yawe,
Nitakuabudu wewe milele.
sina mwingine tena Yawe.
Nitakuabudu wewe milele.
Oh, nitakuabudu wewe,
Nitakuabudu wewe milele.
oh, nitakuabudu,
Nitakuabudu wewe milele.
Baba, asante kwa kuwa giza inaondoka na nuru inatawala. Jesus, Jesus. Asante Mungu, asante kwa neema yako. Haleluya, haleluya, haleluya.
Nitakuabudu wewe milele.
oh, nitakuabudu,
Nitakuabudu wewe milele.
oh, nitakuabudu Yawe, Unastahili. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus, Jesus.
Nakupenda Yesu, ulinipenda kwanza, nitakuabudu wewe milele. Nakupenda Yesu, ulinipenda kwanza, nitakuabudu wewe milele. Nakupenda Yesu, ulinipenda kwanza, nitakuabudu wewe milele.
The beauty of Africa.
Damu yako ya thamani imeniosha kabisa, nitakuabudu wewe milele. Damu yako ya thamani imeniosha kabisa, nitakuabudu wewe milele.
Ladies and gentlemen, wow, thank you for watching me. I'm so happy to be in this place. This morning, here it's morning now. I'm in the one place which we call waterfalls. I don't know if you can make it to swim in this place. If you can make it to swim, let me take this time to welcome you. Niwakaribishe wote ambao mnaweza kwamba mnaweza kuogelea kwenye maji haya mahali popote pale ulipo. Jisikie fresh, lakini pia usiache kusubscribe kwenye channel yetu ya Michael News ambayo inakuletea mambo mazuri kila siku. La msingi zaidi, ili tuweze kuendelea kuonyesha vitu mbalimbali na mambo mazuri zaidi kwenye channel yetu, lazima ucomment, lazima ushare, lakini pia unaweza ukasubscribe pamoja na washikaji wawili watatu ili kwamba tuendelee kukuletea vitu vizuri hivi. I am Michael. Thank you for watching. Wow.
Ulikufa msalabani ili mimi niokolewe, nitakuabudu wewe milele, nakupenda.
So that's the way where we have to go back. Oya. Yale mauchafu ambayo yako pale juu ni maji yashaye kujaa kufikia hatua ile. Maji yanajaa mpaka size ile. Du. Twende baba. Kwa kweli sijategemea kwamba kwenye wilaya hii kuna kitu kama hiki ambacho ni amazing sana. Nafikiri sasa kuna haja ya Watanzania ya kuanza kuja kufanya video kwenye mazingira kama haya. Lakini pia kuna haja pia ya watu kuelewa kwamba kumbe Tanzania tuna vitu ambavyo ni vizuri zaidi. Jamani, napandisha kilima hapa. Kuna haja ya wewe ya kuja kutembea kwenye mkoa huu. Kama unavyoona kwamba ni mazingira ambayo ni mazuri sana. Lakini pia nahisi inahitaji mtu ambaye unaweza kuwa na stamina
Baba, asante kwa kuwa giza linaondoka na nuru inatoa.
ya kuweza hapa pashika hivi ili kwamba
Jesus, Jesus. Asante Mungu, asante kwa neema yako.
tuweze kupanda.
Haleluya, haleluya, haleluya.
It's nice place. Woo. Thank you for watching. Thank you for your time. Yeah.
Nitakuabudu Yahweh, oh Baba.
Nitakuabudu wewe milele. Damu yako ya thamani imeniosha kabisa, nitakuabudu wewe milele.
Kwa hapa panaitwaje jamani? Mruki. Aha. Na kokoto yako kama hiyo ni shilingi ngapi unauza na unapima kwa kiasi gani labda?
Kokoto kama hii inategemea wewe unataka kiasi gani, na kwa tipa kwa ndoo
Na kwa ndoo ni shilingi ngapi labda?
kwa ndogo tunauza shilingi 1000, ndoo kubwa 2000.
Ndoo kubwa shilingi 2000. Na kwa tipa ni shilingi ngapi?
Ni makubaliano tu, kwa sababu tunafanya biashara huru, haina limit kwamba hii ndio shilingi ngapi, lakini kuanzia laki na kuendelea.
Na changamoto kubwa hasa ni nini kwenye kazi yako kama hii?
Changamoto kubwa ina maana kwamba ni wateja ndio maana sisi hatuwezi kuajiri.
Kwamba wateja hawaonekani au hawapatikani.
Wateja waonekane au sengine wanaweza kuwa wanapatikana, lakini site zinakuwa zingiliki kwa ajili ya mvua.
Kuna watu wengi sana ambao wanaogopa kazi ngumu. Wewe ni mama ambaye unapiga kazi kama hii. Unahisi kwamba shida ni kwa watu wengine kuogopa kazi ngumu kama hizi?
Hii ni kazi ya kujiajiri kama kazi zingine ambao watu wanaziogopa, lakini sio hivyo sana kwa sana. Hii ni kazi kama kazi zingine zinazofanyika watu wanaendelea kuifanya. Kwa Tanzania tuseme watu wengi sana hawana ajira. Kwa hiyo sisi kama sisi kwa sababu hatuna ajira na tujategemea kuajiriwa, basi tumeamua tuje huku tufanye kazi ya kujiajiri sisi wenyewe.
Inasemekana kwamba huwa kuna mikopo ambayo inatolewa na halmashauri ya mji. Mkopo umesha kuupata wewe kama mwananchi wa kawaida tuseme, umeshapata mkopo huo?
Inategemea kule tunajumuika kwa vikundi.
Na
Lakini kuna kikundi ambacho kipo nimejiunga na tumeshakopeshwa hii itakuwa labda mikopo ya pili. Bado hajapata, lakini kwa
umesha kusikia habari hizo za mkopo?
ndio.
Na licha ya kazi ambayo unaifanya hii, ni kazi gani nyingine ambayo inakuingizia kipato kwenye maisha yako ya kawaida ya kila siku?
Nimeshughulisha wa kilimo
Baba, asante kwa kuwa giza inaondoka na nuru inatawala.
sasa hivi kwa basi tu tunaendelea kufanya hizi kazi kupata kipato kidogo kidogo kuweza kuendesha maisha ya kila
Jesus, Jesus. Asante Mungu, asante kwa neema yako. Haleluya, haleluya.
Kwa mfano kama ungeweza kukutana na, kuna mtu mmoja ambaye anaitwa Alexander Mnyeti, unamfahamu?
ndio.
Ni nani huyo? Kama ungeweza kufanikiwa kukutana naye kwamba labda tufanye mchakato tumlete mpaka hapa kwako tuzungumze naye, unahisi unaweza kumwambia kitu gani mkuu wa mkoa?
Kwa sababu ya maisha haya sisi tungeomba tu kwamba atutafutie tu tukopeshe tu hela tuweze tukafungua karasha na sisi tujiajiri, tuendelee kupata kipato kikubwa zaidi ya
Na kwa Tanzania ni kiongozi gani ambaye unatamani kukutana naye siku moja uweze kuzungumza naye hata maneno mawili matatu, kwamba kwa Tanzania ni yupi au ni msanii gani ambao ungetamani siku moja ukae naye uzungumze hata kwa dakika 5 tu peke yake, ni nani labda?
labda rais.
Unampenda Magufuli? E bwana, leo nipo mazingira fulani ambayo nimekutana na mama moja hapa, tukapiga naye story mbili tatu. Yeye anasema kwa Tanzania hapa angetamani sana kutana na mzee Dr. John Pombe Magufuli, au sio bwana? Mheshimiwa Rais, mahali popote pale ulipo, endapo utapata clip hii au ukitazama video hii kwenye channel yetu ya Michael News Tanzania, kuna mama ambaye anatamani sana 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 kuzungumza naye, lakini pia naamini kwamba ni mmoja kati ya wapiga kura wako ambao wanaokubali sana kazi zako ambazo unazozifanya. Kwa hiyo kwa wale pia ambao wapo mbali au wapo mjini au vijijini, kuna watu wengi ambao wanaogopa kufanya kazi ngumu, au sio bwana? Wanaogopa kufanya kazi ngumu kama hizi, lakini kazi kama hizi ambazo ni ngumu ndo ambazo zinazolipa, ndo kazi ambazo zina hela. Kwa hiyo nitoe wito kwa vijana wengine ambao pia wako mtaani, kwa wanasema kwamba hakuna ajira Tanzania, umemaliza chuo kikuu, hata kama umemaliza faculty ya uhasibu, vyote vile, kumbuka kwamba unaweza pia kujiajiri wewe mwenyewe bila kutegemea serikali kupa ajira yoyote. La msingi zaidi, endelea kushare, endelea kucomment, endelea kutoa maoni yako, lakini pia kile ambacho tutakachozungumza tutaweza kufanyia kazi.
Peke yako unastahili.
Asante sana kwa kutazama channel yetu ya Maco TV Africa.
Haleluya.
Asante sana.
Jesus. Damu yako ya thamani imeniosha kabisa, takuabudu wewe milele. Damu yako ya thamani imeniosha kabisa, nitakuabudu.